Wafalme, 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 nawaiteni ninyi Wakuru, maana nyinyi ndo mnatambua yaliyopo kwenye hiki kijiji. Mje, mje mahali hapa, kuna shida kubwa. Naona vijana wako njiani huko wanakuja. Kuna vijana, njooni mnisaidie Wakuru. Msiogope, msiogope, msiogope. Njooni, njooni. Puliza hapa, puliza hapa, puliza tena. Puliza hapa, puliza kwa nguvu, puliza. Puliza kama sio, puliza kwa nguvu, kwa nguvu zako zote. Wakuru, Wakuru, hawa vijana wamefika. Wakuru, Wakuru. Shida zenu nimezifahamu. Shida zenu, mna shida kubwa sana, mna shida, mna matatizo nyinyi.
Mganga tusaidie.
Shida yenu ni ngumu, shida yenu ni ngumu. Toka, toka, siwahitaji, tokeni, toka!
Mdogo wangu, unaondoka unaenda shule. Naomba kule shule unapoenda ukasome kwa bidii. Angalia tunavyopambana, unafika wakati unalala njaa. Angalia hapo umerudi shule, tumeuza vitu vyote ili upate pesa ukalipe ada. Sasa naomba ukifika kule shule usome, usome, usome kwa bidii, umtangulize Mungu, na kila unapokuwa unasoma umuombe Mungu. Hata inapokuja mitihani yako unafanya, umuombe Mungu, kwa sababu uangalie maisha tulikotoka. Tumebaki mimi na wewe, mimi ni kama mzazi wako. Mimi napambana ili wewe baadaye na mimi uje unisaidie, kwa sababu itafika mwisho mimi nitaishiwa, na mimi hatuna ndugu mwingine, hatuna msaada. Mimi nakutegemea kama wewe ndugu yangu. Yaani natoa mali zangu, nauza vitu vyangu hapa nilipo bado ni kijana, napambana kila niwezavyo ili wewe usome. Sasa unapoenda kule shule, naomba unisikilize kwa makini agizo nalokupa. Naomba unisikilize kwa makini agizo ninalokupa. Huu ni usia na kuachia. Unapoenda kule shule, ninaomba tena, naomba, naomba, naomba tena, ufate kilichokupeleka. Ukienda kule shule ukaendelea kufata mambo ya tamaa, ukaenda kufanya ujinga, kuna vitu hivi